Tanzania imeikabidhi serikali ya Australia bawa la ndege linalosadikiwa kuwa ni la ndege iliyopotea ya Air Malaysia lililookotwa na wavuvi katika kisiwa cha Kojani, wilaya Wete, mkoa wa Kaskazini Pemba. Makabidhiano hayo yamefanyika jijini Dar es Salaam ambapo bawa hilo litasafirishwa kwenda nchi ya Australia ambayo ndio wachunguzi wakuu wa ajali hiyo kwa ajili ya uchunguzi wa kina kubaini asili ya bawa hilo. Taarifa zaidi anayo Mbozi Katala.
Takribani mwezi mmoja umepita tangu kupatikana kwa bawa la ndege katika kisiwa cha Kojani, wilaya Wete, mkoa wa Kaskazini Pemba. Bawa hilo linalosadikiwa kuwa la ndege la Malaysia iliyopotea katika bahari ya Hindi linafungua ukurasa mpya wa uchunguzi wa kina kubaini kiini cha ajali ya ndege hiyo. Makabidhiano yanafanyika kati ya Katibu Mkuu wa Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Dr. Leonard Chamuriho na Balozi wa Australia kwa nchi za Afrika Mashariki John Feakes.
Kwa hiyo mawasiliano yalifanywa na wenzetu wa Malaysia ambao na wao waliwasiliana na wenzao wa Australia ambao wanashirikiana katika uchunguzi huo, na leo ndio wamekuja hapa ili tuweze kuwakabidhi hicho kipande ambacho kinaaminika kimetoka kwenye hiyo ndege ili wakamalizie huo uchunguzi kule kwao.
The recovery of the piece, I'm sure, will provide comfort to the families of the 234 people who lost their lives on the 8th of March 2014.
Upatikanaji wa mabaki haya unatoa ahueni kwa familia za wahanga wa ajali hii ya mwaka 2014.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya usafiri wa anga nchini Hamza Johari amesema hiyo ni fursa ya kuongeza ujuzi katika kukabiliana na ajali za ndege, huku mchunguzi mkuu wa ajali za ndege wa Wizara ya Usafiri ya Malaysia Aslam Basha Khan akibainisha kuwepo uwezekano mkubwa wa kupata mabaki mengine barani Afrika.
Funuo angalau kwa sisi jumuiya ya kimataifa katika usafiri wa anga tutaweza kupata majawabu sasa angalau kwamba kulikuwa na ajali, na hata zile familia za wale ambao ni wahanga wa ajali ile watapata angalau unafuu wa kuweza kujua kwamba kweli ni ajali ilitokea.
This debris so far is among the more significant items that we have found, and
Bawa hili ni miongoni mwa vitu muhimu tulivyoweza vipata. Tunaamini mabaki mengi yalipelekwa na maji katika fukwe za pwani ya Tanzania.
we believe that more debris may wash ashore on the Tanzanian coastline, and fishing community to kindly
Na waomba Tanzania hususani jamii ya wavuvi kutoa taarifa ya vitu vitakavyoonekana ufukweni.
Safari ya bawa hili ilianzia katika kisiwa cha Kojani kule Pemba. Hivi sasa bawa hili linaelekea nchini Australia kwa ajili ya uchunguzi zaidi kubaini ni sehemu ya ndege ya Malaysia iliyoanguka miaka miwili iliyopita ama la. Nikiripoti kutoka mamlaka ya anga jijini Dar es Salaam, Mbozi Katala, TBC.